Alexander TV for professional update.
Bana ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Amos Comeback AF jina hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Na leo ni siku ya Ijumamosi, au sio bana? Ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Na leo niko na kundi ambayo inafanya poa kwa upande hapa kwetu, kwa mazingira hapa kwetu, katika engo ya kusaidia wasiojiweza na kwenda kwenye la PV, Promotion de la Victoire. Au sio bana? Hii hapa ni kundi la wanafunzi waliohitimu shule mwaka wa 2013 2014, nikimaanisha section sociale ya promotion 2013 promotion 2014, au sio bana? Na leo tunakwenda kuona ambao watakwenda kusaidiwa na kundi zima la section sociale promotion 2013 promotion 2014, au sio bana? Twende sambamba. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Yeah. Jamani, habari ya saa hizi? Yeah, inakuwaje kaka?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kwanza tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Imani Mbako Saleh.
Yeah. Kama nani kwenye kundi hili hapa?
Mimi ni mwana PV, mwana PROMOTION DE LA VICTOIRE.
Au sio? Asante sana. Inakuwaje kaka?
Fresh, kwema kabisa, kama kawaida.
Kwema? Harakati. Tungependa kwanza ujitambulishe kwa majina, hivi unaitwa nani?
Kwa majina naita Saidi Sengela,
Saidi Sengele. Kama nani kwenye PROMOTION DE LA VICTOIRE?
mwanamemba wa PROMOTION DE LA VICTOIRE.
Asante sana. Inakuwaje kaka? Kwema? Mambo semaje? Yeah, asante sana. Inakuwaje?
Shwari kama kawa mzee, safi tu
Kama kaa? Maisha vipi? Naona umewaka.
sana, freshi kabisa.
Maisha yako poa. Yeah, kwanza tungependa tukufahamu kwa majina.
Ya naitwa Idi Selemani, ya kama katibu wa kundi hili.
Asante sana. Inakuwaje dada?
Salama.
Mwingine anasemaje?
Salama upo.
Naona umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Yeah. Tungependa tukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faila Kiembwe kama mwenyekiti wa kundi hili.
Yeah. Mwenyekiti, au sio? Jambo jambo.
Jambo jambo, safi kabisa.
Unaendeleaje? Familia inasemaje?
Poa poa,
Naona umetulia, umepoa.
nimetulia kabisa.
Asante sana. Yeah, tungependa ujitambulishe kwa majina ili watazamaji wapate kufahamu.
Naitwa Kabwe Sango Laurent, kama mwanamemba wa kundi hili la PV.
Asante sana. Inakuwaje kaka?
Ah, salama tu.
Kwema?
Ah, kwema kabisa.
Mwingine anasemaje?
Ah, shukuru Mungu tu.
Yeah, tungependa kwanza ujitambulishe kwa majina kabla ya yote.
Ah, kwa majina naitwa James.
James.
Ya, ni mwanamemba wa kundi la PV PROMOTION DE LA VICTOIRE.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah, jambo jambo brother.
Salama.
Unaendeleaje?
Fresh mzima.
Maisha vipi?
Poa poa.
Yeah. Tungependa kwanza ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Ekeli Lakano maarufu Obi.
Asante sana.
Mimi ni mwana PV.
Yeah, asante sana.
Haya.
Yeah. Hii hapa ndo kundi nzima la PROMOTION DE LA VICTOIRE, na kama unavyoona mazingira ni ya kuja kugawa kidogo walichokipata kwa watu wenye mahitaji maalum, na maiki hapa naenda kumkabidhi kiongozi wa kundi la PROMOTION DE LA VICTOIRE. Asante sana.
Jambo, karibuni tena, ila poleni kidogo tumechelewa. Nimesimama hapa kama kiongozi wa kundi ile ambalo niliwaita hapa. Kwa majina naitwa Faila Kiembwe. Nakaa kwenye kijiji cha Jean 6 kwa 23. Mimi ni mwanafunzi ambao nilisoma Collège de la Charité. Nimemaliza mwaka 2013 2014. Naamini mnanielewa? Kwa mwaka ambao tulimaliza wanafunzi tulipoteana, baadaye tukaja tukajiunganisha tena. Tulivyojiunganisha, yani tumejiunganisha kwenye simu. Sasa hivi simu inatuweka kwa ukaribu. Wandugu ameenda nchi ya tatu wapi, ili tuonane zaidi ni simu. Tulijipanga, tukawa tunatafutana, tukatafutana, tukajitahidi, tukapatana baadhi. Kwa hiyo tupo kwenye kundi. Kundi hilo tumelipa jina la PROMOTION DE LA VICTOIRE. Ndio kundi ile ambalo limewaita leo. Lengo kuu la kundi letu ni kusaidia wasiojiweza. Kusaidia wasiojiweza na sisi pia kujisaidia kwenye shida zetu mbalimbali. Ukiwa umepata msiba mwanamemba, ukiwa kuna uzazi, yani shida mbalimbali tu. Naamini hilo Ndo lengo la kundi letu. Hawa hapa ndo wanamemba wenzangu. Naomba hatutajitambulisha wote, lakini kwa majina tu inatakiwa waje wajitambulishe, mengine tunafuata na utaratibu wetu. Asanteni. Namwomba katibu wangu asimame ili mpate kumjua.
Jambo jambo. Namwavyo embose. Ndiyo, kwa majina naitwa Idi Selemani kama katibu wa kundi hili la Promotion de la Victoire, na nimeshukuru sana kwa ujio wenu na karibu tena.
Jambo tena. Anayesimama mbele yenu anaitwa Kabwe Sango Lora, ni mwanamemba wa kundi hili la Promotion de la Victoire. Kwa ufupi tu tunaliita PV. Unaweza ukashindwa kutamka Promotion de la Victoire, lakini ka PV hauwezi ukashindwa. Jambo tena, PV.
Jambo tena. Mwavyo mbose. Mwavyo lengwe. Nike mwasakila ule sana, pole sana uimuchosha. Kwa majina naitwa Kanyaombe Alwende James au James Alwende Kanyaombe. Asante. Nongenile mwanamembo wa Promotion de la Victoire.
Mwavyo mbose. Mwaelwa vile. Sawa sawa, na karibu sana. Kwa majina naitwa Ekeli Lakano maarufu Obi. Mimi ni mshauri wa kundi hili la PV. Karibu sana.
Mwabyo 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 longe mwana mbangiwe. Assalamu alaikum Waislamu. Sawa sawa. Omena nikyobochibwa Saidi Songela Faustin. Mamo imane mena inenile mwanamemba wa Promotion de la Victoire. Mwana mbangiwe.
Habari za saa hizi jamani. Mwabio Elonge. Huyo ambaye anaongea mbele yenu anaitwa kwa jina la Imani Mbakwa Sare. Imani Mbakwa Sare. Mimi ni mwanamemba wa kundi hili la Promotion de la Victoire au PV, ile ambayo mnaloliona mbele yenu hapa. Nashukuru sana.
Nasimama tena kumtambulisha mwanamemba mwenzetu, na yeye ana shida kidogo. Tulisoma wote, alikuwa anaongea vizuri, lakini matatizo ni mengi katika dunia hii. Akapata shida ya kutokuongea. Naamini ndo huyo hapa, anaitwa Atete Asende. Huyu ndo mwanamemba wetu mwingine. Haya. Sawa. Ino sea wiro. Tini tano ino sila.
Osoma
Hapa kuna risala fupi ya kundi. Tusikilizane jamani. Kuna risala fupi ya kundi. Ili risala litasomwa na katibu wa kundi. Karibu katibu.
Haya, asanteni tena, nimepita mbele zenu. Jambo tena. Ndiyo, tulisema hili kundi linaitwa Promotion de la Victoire. Kwa kifupi unaweza ukatamka PV. Hivyo tunasoma risala fupi ya kundi hili au historia fupi ya kundi hili. Kundi hili ni la wanafunzi waliohitimu shule ya sekondari mwaka 2013-14. Baada ya kumaliza elimu hiyo ya sekondari miaka hiyo, tulipoteana Takriban miaka 7 au 8 kuanzia 2013 2014 ni kama miaka 7 au 8, lakini kati yetu kuna mmoja alipatwa na wazo la kuunda kundi ili atuunganishe sote ili tuwe kimoja. Baada ya hapo aliunda kundi, akawa anapigiana simu mmoja baada ya mwingine, na hivyo alitufanya tuwe na motisha wa kuwa aliunda kundi na tukakubaliana na yale mawazo yake na tukawa kwa pamoja. Hivyo kuna baadhi ambao tupo hapa Afrika, wengine wapo nchi ya tatu, wako USA, Canada, Australia, Uingereza na kadhalika. Hivyo tu niseme kundi hili liliundwa tarehe 18 mwezi wa 4 2021. Ukianzia mwaka huu, nafikiri mwaka huo mpaka leo hii ni karibia miaka 3 hivi au 4. Baada ya hapo tukaona si vema tukae kundi ikose uongozi, aidha ikose katiba au muongozo wa kundi. Tukachagua viongozi, tukaunda muongozo wa kundi unaotuongoza kwa sasa, na mpaka tumefikia leo kufanya msaada huu ni kufatana na miongozo yetu ambayo tulionayo. Kwa hiyo tulikuwa na malengo makuu manne, aidha tuna lengo kuu nne ambazo zinatuendesha kwa sasa. Lengo la kwanza ilikuwa ni kujuana na kusaidia ikiwa mmoja kati yetu amepatwa na shida kama vile magonjwa au msiba. Hiyo ilikuwa ni lengo ya kwanza. Ina maana kati yetu mmoja akiumwa, akifisha, aidha akifiwa, tunaendaga pale kumsaidia kutokana na uwezo wa kundi letu. Wazee oye! Kwa hiyo hilo hapo lilikuwa lengo la kwanza la sisi kuunda kundi hili. Lengo la pili ni kutoa msaada na ushauri kwa wanamemba kupingana na dhuluma za kijamii. Mfano, mzee anaweza kuwa ni mtu ambaye anatengwa na jamii. Bazee bose bacho mwana bashile baloki nosi. Kajwale mzee wetu ale loki, mzee wetu ale loki. Sasa kufatana na hiyo tuliona si vema mtu abaguliwe ndani ya jamii na watu ambao tunaishi nao. Hawa ni wazee wetu, hawa ni kaka zetu, hawa ni wadogo zetu, ni baba zetu. Kwa hiyo mtu anapomwambia mzee ni mchawi kwa kuwa ni mzee, hiyo si hali ya kufurahisha. Kwa hiyo tuliona hilo nalo tulipambanie, tushauriane sisi wanakundi, lakini vile vile tufanye hamasa kwa wanajamii ili huu ujumbe ambao tuko nao waweze kuufikisha na waishi na wazee kama wanavyoishi na watu wengine. Lengo la tatu ni kutoa msaada wa kimaadili na ushauri wa kimawazo kwa washiriki wa kundi. Mawazo, ushauri, mtu anaweza akakosea jambo fulani, ushimu tu anze, ulia mzee shitwa na onde ulia hii. Ulia ntwale vino ulia ongeta kwa joya kiari hae. Usitumie uwezo ambao uko nao kwa kumkandamiza mtu mwingine. Kwa hiyo hilo nalo tuliliona tufanye hivyo ili tu tujenge urafiki na watu ambao tunaishi nao. Na lengo letu la mwisho kabisa ni kusaidia na kupinga unyanyasaji kwa watu wenye mahitaji maalum ndani ya kambi. Kwa hiyo tunapotoa misaada tunasaidia wazee wetu, tunasaidia baba zetu, mama zetu, dada zetu. Kwa hiyo tunapotoa misaada kama hii kufuatana na uwezo wetu ni kuona kwamba baadhi ya watu hawajiwezi, au tuseme watu kwa humu kambini hatujiwezi, lakini kuna ambao wapo zaidi ya. Kwa hiyo tuliona tufanye huu msaada ambao tumeutoa kwa siku ya leo Na tuufikishe mikononi mwenu ili kile ambacho tulikuwa tumekiandaa kwa siku ya leo au kwa mwaka huu kifike kwa wahusika. Wazee oye! PV oye! Hiyo hapo ni historia fupi ya kundi na ni mengi, lakini tumeona tu tuambie kwa ufupi, maana hayo ndio malengo ya kundi yetu. Asanteni.
Naamini mpaka hapo mmeelewa lengo la kundi. Na hapa ili tuwapate zaidi, mambo ni mengi, tulishindwa kutembelea mlango kwa mlango, tukaenda kwenye shirika tukaomba walengwa. Naamini walituorozeshea wakatupa walengwa na majina ikiwemo. Ndio maana tulisema waje, na naamini kila mlengwa aliambiwa na ambaye anamsimamia, si ndio hivyo eh? Animata wake ndo alimfuata akamwambia unahitajika hapa. Hapa tutasoma majina, ukiitwa jina, ukiwa una udhaifu kaa hapo hapo, watakufuata. Tunagawa vitu, kuna ndoo, mchele pamoja na sabuni. Jamani, tusinungunike na tusitafakari mbona mimi nimepewa hivi. Ninaposimama hapa nikiangalia hivi, sijui kama kuna sura za watu ambao nawafahamu. Kuna watu leo ndo mimi kuwaona na wenyewe ndo kuniona. Sasa unaponungunika au niwekei baraka. Natakiwa ushukuru na kile kidogo ambacho utakachopata. Hapa hatubagui, hatuchagui. Ndio maana tulienda, naamini na mimi nina bibi na wasiojiweza kwenye familia, ila sijawaita kwa sababu sio vya kwangu. Hivi nimeamua kugawa kwa watu wote. Ningeenda nachagua, labda ingewezekana ikasema alimpa bibi yake, alimpa shangazi yake. Ndio maana nilienda kwenye shirika moja kwa moja, mnichagulie watu nisio wajua. Maana msaada hautolewi kwa yule mtu unaomjua. Toa msaada kwa yeyote yule. Kwa hiyo huo ndio mgao ambao utakuwepo hapa, ni hizo ndoo, sabuni pamoja na mchele. Ningeomba wasimamizi wa kugawa msimame, mwe mnaweka vitu kwenye ndoo, kingine baada ya kingine, na atakayesimamia kusoma majina asimame awe anaita mmoja baada ya mwingine. Karibu kwa swali.
Wazee oi! Mimi kwa majina naitwa Eustache Mukacho, natoka zone ya 5. Gisi mnaniona hapa nina matatizo ya macho, na nilikuwa na swali na maswali yalikuwa mengi, labda niulize maswali mawili tu kwa kifupi. Tulipenda kujua anwani yenu, adresi yenu, tukitaka kuwatafuta tuwatafutie wapi? Ya kwanza hiyo. Ya pili inaambatana na hiyo umetoka kusema hapa sasa hivi, kwa ajili ya niseme kukwepa lawama, kwa sababu mambo ya ugawaji hapa kambini, Kifaransa tunasema matière très sensible, ina maana kila mmoja anatetemekea, anakuwa na uangalifu kabisa, inishahebwa bale babeni baeta bile. Hapo sasa ndio kuko swali. Swali ni hili: mfumo wenu wa ugawaji ukoje? Je, tutegemee sisi ambao tumefika hapa eti tena tutakuja baada ya miezi miwili au baada ya mwezi mmoja tena tutakuwa hapa, au tutegemee sisi samahani, tutegemee sisi ambao tumefika hapa tumekuwa walengwa wenu wa kudumu, Au mutawageuza wengine? Kwa sababu mnapopana nyinyi PV tunasikia bana bino inunungitiba echonile ine bino na bino, mfumo wenu wa ugawaji ukoje? Asanteni.
Haya. Naamini swali mmesikia, maswali mawili ameuliza. Nitaanza na hilo hilo ambalo umemaliza nalo. Ugawaji wetu au sisi kuendelea, usitarajie kuja tena. Maana sisi ni kundi, sio shirika, ili ni kundi la wanafunzi. Kujitolea. Kwa hiyo katika kujitolea, sio kwamba kipindi kingine tukibahatisha tena, tukabahatisha tena eti kwamba tutakuja kuomba majina tukapewa yale yale. Hapana. Inasemekana ni tombola. Si ndio hivyo? Hii ni kama tombola. Kwa hiyo ili sio kundi kwamba tumewaweka kwenye listi kwamba ni hawa hawa. Hapana. Ndio hivyo. Na anwani inabidi niwape anwani ya mwenyekiti. Mwenyekiti nimejitambulisha, naitwa Faila Kiembwe. Nakaa kwenye kijiji zone ya 3 hapa. Ndo naishi kwenye kijiji cha G1 6 kwa 23. Ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndo anwani. Nikisema tuwape anwani kubwa hatuna. Maana tulisomea Collège de la Charité. Leo tuna wanafunzi wengine hapo Marekani, Australia, Kanada, Kongo, Burundi, nchi zote. Kwa hiyo hatuna anwani sisi. Hapo imeeleweka? Nimejibu vizuri au kuna swali lingine? Haya.
Sawa, kuhusu swali la pili alilouliza kwamba hawa ndo walengwa ambao tutaendelea nao au vipi, si ndio hivyo ndugu Estashe? Nafikiri mwanzo, kila mwanzo huwa ni mgumu, na huu ni mwanzo kwa kufanya msaada huu, na nafikiria hapa kambini wazee ni wengi, watu wenye ulemavu ni wengi, watu wenye magonjwa sugu ni wengi. Kwa hiyo tukitegemea kwamba tuchukue hawa hawa, inaweza ikasaidia kwa njia moja au nyingine, lakini wale wengine ambao watasikia kwamba sehemu fulani kulipokelewa kitu fulani, nao wataweza kufuatilia. Hivyo tunatamani kwa mwaka huu ikiwezekana tufanye huu msaada mara mbili. Ina maana tunaweza tukafanya mwezi huu wa pili au tena mwishoni mwishoni huko tukafanya, yani hiyo inaendana na bajeti. Inaendana na bajeti ya kundi. Sio kwamba tunaweza tukafanya leo tena baada ya miezi miwili tukafanya tena baada ya miezi mitatu tukafanya, hatudawa na pesa kama hizo. Kwa hiyo niseme tu ni hayo, tutakuwa tunabadilisha. Tutakuwa tunabadilisha. Endapo tena utabahatika kwa hilo kundi, basi ni hao akina Animata ambao watakuwa na hao ambao walitusaidia kufanya hii kazi. Na kuhusu mwenyekiti alivyoongea hapo ni kwamba hatuna address ya kusema kwamba ofisi zetu zipo sehemu fulani, lakini kwa kuona kundi haliwezi kukosa ofisi, kwa hiyo ukifika G1 623 kwa mama mwenyekiti, hapo ndo kuna ofisi zetu. Maana hapo ndo muda mwingine tunafanyia vikao, hapo hapo ndo tunajadiliana mambo kuhusu kundi. Muda mwingine tunafanyia vikao kwenye shule hizi, college au hapo lycée tunaweza tukafanyia kikao. Kwa hiyo ofisi yetu kuu kwa sasa ipo G1 6 23 PVO. Kwa hiyo tunashanja ngucha.
Anza huku. Unachukua kandoo hapa, unaenda huku.
Lukonga Kiza Bonyemu. Lukonga Kiza Bonyemu. Asele Mapendo. Asele Mapendo. Asele Mapendo. Mmonga Mwalibora Saidi. Ahadi Celestin. Bengo Debora. Moyo Baome. Idi Georgina. Kaunje Mulamba. Mwamba Hussein. Sakina Mwajuma. Asani Alobora. Adolphe Baruti. Feza Chirumule. Mwangaza Clementina. Madelena Yanja.
Ila kuna kitu nataka nitoe kidogo, la samani. Ila kuna kitu nataka nishukuru wadhamini ambao wako huko.
Tuwashukuru sana kwa msaada wenu mliotoa kwa upande wa bibi zetu. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Kulipotoka hicho kiongezeke kingine, na muzidi kukumbuka bibi zetu, na moyo huo msiishie hapa, muendeleze milele. Asanteni.
Asante sana. Safi Mitela. Fataki Kashindi. Safi Makyambe. Choloko Bitangacha. Kangeta Saidi. Selemani Lobimbo. Selemani Lobimbo. Bernard Shukrani. Madunia Amani Malumba.
Ongeze una abe wabo ona obe abecha obawe makalama ntema mamwe kolungu lusuku baba shi tusaidia mwingine china la Yesu. Amen.
Amen. Nasango Echa. Nasango Echa. Veronique Tabu Alimasi. Un père avant tout. La tête.
Asante sana. Abechaelele benu bose baeta anu achi na Mungu amu ateleche. Ochina la tata na mwana na ntema wekele situ. Amen.
Amen. Amena.
Mukacho Estashe. Matisho Tabu.
Amulegea mwakole manga mwakole manga.
Asante sana.
Mkanja binti, Mkanja binti.
Namukocha manga batata benu bose bamueta mwaya mwatubwela benu bose mwi ane makala na wala bamututumina na babo bana bose na babo bana wakindume na ewe wose mutuma mwakole mango bieche nashukuru.
Nashukuru sana.
Nashukuru manga.
Kabamba Jolie. Anaendelea hii Jolie. Iko sawa. Michelle Mobali.
Kibangula Nyota. Asante. Kumbuka Majivuno.
Wechangibwe wechangile atwa binonge ese ebinge tata muna ombe ato amwelele bene bose.
Asante sana.
Nipe.
Mchele tayari.
Na asante.
Tunashukuru jameni kwa yoyote ule mwenye amejitolea msaada. Mungu ambariki apate vingine vingi zaidi ya hivi, ili atukumbuke sisi walengwa.
Asante.
Usijali.
Ramazani Emedi. Ramazani Emedi. Makyambe Augustino Mialano. Namlengwa Baosa.
Asante sana baba. Nashukuru kwa msaada. Mimi kweli nashukuru sana. Tangia niishi humu mkambi ndo mara ya kwanza hivi. Kuba sioziweza nipo zina lakini sipewe hata kitu. Lakini kwa hii msaada mmetutolea kwa leo, Mungu ababarikie sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Amin.
Namlengwa Baosa.
Nalenga.
Bahati Binti. Daniel Uredi. Sawa. Bazimya Ajabishi. Bazimya. Kabila ukimzee na
Asante.
Bazimya na Tulia Muleba Johnson. Babile.
Engesa umo.
Ya ndo chibili.
Bale babili.
Bale babili.
Ayo batwengela basi.
Elakano Asa. Okay.
Anjani.
Elakano Asa anasema ameshukuru sana kwa hii kazi mmefanya na Mungu azidi kuwabariki.
Waele bano bana bono bwenge na mano maarifa alobe Yesu Kristo walo chichilo ondo mbele alobe mwana wa Mungu wa ilolo chalo ondo msalaba na bila vyolo chichi vyole mwambukiza bobe batu bamango ondana mwakole tata ubino bitwakya anya longo ongeze bingi ali atwa bino ongeze bingeo mungana china la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Ukonda amena tayari. Kashindi mwene batu. Kalilwa Maliba. Safi Rosa. Selemani Lobimba.
Tunakushukuru Mungu wetu. Huyu mtoto anapokumbuka wazee, Mungu ambariki. Na siku ingine awe na hii hamu ya kutukumbuka kila wakati katika jina la Yesu. Amen.
Madunia Amani Malumba. Nasango Echa. Selemani Lobimba huyu. Nasango na.
Madunia Amani Malumba. Madunia Amani Malumba. Obolezwa na anga.
Promotion de la Victoire oye! Promotion de la Victoire oye! Naamini hapa tumemaliza mgao wetu. Sasa hivi tumebaki wanamemba. Tunapenda kuwashukuru wadhamini wetu ambao wapo Marekani. Naanza na mwenyekiti mkuu aliyeanzisha kundi Marke Mileba. Hongera sana kijana kwa msaada wako. Tunafuata mwenyekiti aloingia badala ya Marke Mwene Bato, Monga Mwene Bato. Hongera sana kijana. Tunafuata na aliyekuwa controllable wa kundi anaitwa Asokolo Mwene Bato. Tunafuata na kijana wetu ambaye anatusapoti sana Tusudi Mialan. Tunafuata na binti wetu anaitwa Lalia Aruna. Tunafuata na binti mwingine anaitwa Asende Jitalala. Hongereni sana vijana wetu, Mungu azidi kuwabariki na wape moyo kama huo, tuzidi kuendeleza kundi letu. Zawadi Aaron, bila kusahau Zawadi Aaron. Fieza kaka wa kundi. Inabidi awe mwisho kaka wa kundi jamani, mpo? Tunashukuru sana watu wa TV, Alexander TV. Asanteni sana.
Alexander TV for professional update.